Baada ya utovu wa nidhamu wa Djigui Diarra kuufanya kwenye mechi dhidi ya Mtibwa Sugar huko Dodoma, hatimaye adhabu imetolewa kwake, amefungiwa mechi tatu kwa maana ya michezo mitatu pamoja na faini ya shilingi milioni 4. Na licha ya hivyo, wekundu wa Msimbazi pia hawajaachwa salama, wamepigwa faini ya shilingi milioni 10 mashabiki wao kumpiga mwamuzi kwa chupa. Niko na Shabani Mpira Pesa kuchakata taarifa hii iliyotolewa na kamati ya saa 72. Kwema?
Kwema, nashukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Jumamosi tulivu, tunashukuru tupo.
Bwana, baada ya kamati ya saa 72 kukaa, hatimaye Djigui Diarra amefungiwa michezo mitatu pamoja na faini ya shilingi milioni 4. Adhabu hii imeendana na kile ambacho alikifanya kwenye mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar.
Kwanza adhabu imetolewa, lakini adhabu imechelewa. Adhabu imetolewa, imechelewa kwa sababu jina la kamati ni kamati ya masaa 72. Ndani ya masaa 72 inabidi hukumu itoke. Ikiwa ndani ya masaa 50, masaa 65, masaa 70, masaa 40, masaa 20 sawa, lakini kamati imetoa adhabu ndani ya masaa 190. Kwa hiyo sio kamati ya masaa 72, ni kamati ambayo walikuwa wanatafakari na kufikiria watoe adhabu gani ili wawalizishe watu wao ambao wanaofanya nao mipango mingine, kwa sababu mpaka kamati inachelewa kutoa adhabu, ina maana kuna vitu viko nyuma ya carpet. Kuna vitu vingine vinafanyika baada ya masaa 72 hukumu inatoka, lakini swala la Diarra limekaa zaidi ya masaa 190. Kwa hiyo kamati ya masaa 72 kwanza katika hilo wamefeli, lakini la pili wametoa hukumu ya Diarra. Amefanya makosa mawili katika mechi moja. Kosa la kwanza ni kumwatake mwamuzi. Kosa la pili kuonyesha kidole cha kati. Kwa asili yetu ya Tanzania ni matusi. Hata nje nadhani kuna wachezaji wanafungiwa. Lakini adhabu imetoka 1-2. 1-2 ina maana akapigwa faini ya pesa milioni 4. Kila kosa faini ya milioni 2. Kosa moja limeingia milioni 2 pamoja na adhabu ya mechi tatu. Kosa moja amepewa faini ya milioni 2. Mimi nadhani ile adhabu ni ndogo kwa kosa alilofanya. Adhabu ni ndogo. Ni ndogo kwa sababu kwenye kikao chao hiko cha kutoa hukumu, Simba wamehukumiwa kwa kosa la kujirudia. Kwa madai yao wametoa hukumu kwa Simba kwa kosa la kujirudia. Kosa la kwanza limefanyika mechi yetu dhidi ya Dodoma Jiji. William Edgar baada ya kufanyiwa mabadiliko akatoka kama vile Misi Dodoma, anarembua, anashikashika kiuno, mara shike hiki, mara shike shangadi, mara vue viatu, mara kae chini, akawafanya mashabiki wakapaniki, wakaanza kurusha chupa. Kosa la kwanza, kamati ya masaa 72 haikutoa hukumu. Kosa la pili, Simba tumeenda kuhukumiwa kwa kosa mechi yetu dhidi ya Pamba Jiji. Baada ya mechi kumalizika, mwamuzi wa katikati baada ya kutoa uamuzi ambao hueleweki, mashabiki wakapaniki, sijui kama wa Simba au wa timu gani, lakini wao ile kesi wameenda wameipa Simba, wakasema makosa yamejirudia. Kosa la Dodoma tumepigiwa hesabu ambayo masaa 72 yalipita, baadaye tukapewa na kosa lingine dhidi ya Pamba zaidi ya masaa 200 na amepita, tukachanganishiwa, tukapiga hesabu makosa mawili, kila kosa moja milioni 5, tulipe milioni 10. Swali langu ni moja kwa Djigui Diarra, amefanya kosa kama lile Zanzibar dhidi ya mechi yetu na wao, baada ya Selemani Mwalimu Gomez kufunga goli, Diarra alitoka golini kwake zaidi ya mita 30 au mita 25 kwenda kumfuata kibendera namba moja na kwenda kumfanyia ile shambulizi la kumshambulia kwa maneno pamoja na kumnyoshea vidole. Adhabu haikutoka. Diarra amekuja kurudia kosa lingine kwenye mechi dhidi ya Mtibwa iliyofanyika Dodoma, kosa kama lile wametoa adhabu moja ya mechi tatu. Kwa nini Simba tumepewa adhabu, tumepewa makosa mawili tofauti, makosa tuliofanya Dodoma na tuliofanya Mwanza? Kwa nini Diarra kupewa adhabu ya kosa alilofanya kama alilofanya Dodoma kwenye mechi yetu dhidi ya nyuma mwiko Zanzibar? Kwa hiyo walikaa kikao, ndio maana hata masaa 72 yalipita, yamefanya kikao ndani ya masaa 190 ili mradi waweze kubalance story. Hataki kubalance story. Kama kuna kosa limefanyika lifanyiwe hukumu kutokana na kosa lilofanyika. Diarra mechi tatu.
Wametukosea Watanzania. Kwanza ametudhihaki, lakini la pili ameukosea heshima mpira wa Tanzania na ametukosea heshima wa Tanzania wote. Diarra sio Mtanzania, ni foreigners. Tunafanya nao kazi kwa uweledi na upendo mkubwa, wachezaji kutoka nje na tunawapenda. Ndio maana leo tunawaimba. Leo Chama anaimbwa lakini Mzambia kwa sababu ana discipline na nchi yetu. Kwa nini Diarra aheshimu? Baada ya tukio lile kaadhibiwa mechi 3 na faini ya milioni 4. Lakini ukiachia kosa hilo, baada ya kuingia vyumbani wanatoka Diarra sehemu amejipanga waandishi wa habari, Diarra kaonesha ishara ya matusi ya kuonesha kidole hivi juu. Kwa asili yetu wa Tanzania ni tusi, kwa asili ya sehemu za watu wenye hekima na busara ni tusi. Diarra kafanya hivi. Baada ya tukio lile, waandishi wamepiga picha, wametuma, si wengine tulikuwa hatupo. Baada ya kutuma, ikaonekana msemaji wa hiyo timu anasema kile kidole alichoonyesha akuwaonyesha waandishi, kawaonyesha wapuuzi. Wapuuzi hao ni nani sasa? Mashabiki. Sasa leo mashabiki ambao wanafanya mpira una thamani, mashabiki ambao wanaimbwa kila siku kwa watu kutembea mitaani ili kuwashawishi waende mpirani, mashabiki ambao wananunua jezi za timu zao za vilabu mpaka jezi za timu ya taifa, mashabiki ambao rais wa nchi kachukua kodi ya nchi ya Tanzania katengeneza uwanja Arusha, mashabiki ambao rais wa nchi anatafuta sababu ya ili mashabiki tuende kufanyikiwa tusapoti timu yetu ya taifa kwenye mashindano ya AFCON ambayo tumekuwa waandalizi. Leo tunaona hata Mheshimiwa Makonda ambaye ndiye waziri wa michezo anahamasisha mashabiki twende uwanjani, ila kuna msemaji wa timu moja kwa maslahi yake na kutetea kosa ambalo kalifanya golikipa wake, kosa ambalo ni la Kitanzania halikubaliki, la kuonyesha kidole cha katikati kama ni ishara ya matusi. Ishara ile msemaji yule kawatupia mashabiki ambao mashabiki hao kaita wapuuzi. Sasa mshabiki alotoa hela kuingia uwanjani awe mpuuzi. Wewe afisa habari unaingia uwanjani bure usiwe mpuuzi. Mimi kwa upande wangu Diarra kwenye kosa lile apewe hukumu inayostahiki, na msemaji ambaye katetea hivi vitu vya ovyo, maana hivi vitu vya ovyo hawezi kuwaambia mashabiki alionyesha kidole ni wapuuzi. Waandishi wenyewe walionyesha kile kidole, kwa sababu uwanja wa Jamhuri kabla hali hajaujua sisi tunaenda Jamhuri. VIP ya Jamhuri na ndo kuna vyumba vya kubadilishia. Washabadilisha nguo, wanatoka wanapita kwenye benchi la wachezaji likiwa la Mtibwa au la kwao, mechi imeisha. Waliokaa mbele ya lile benchi ni waandishi wa habari. Mashabiki ambao amewazungumzia huyu afisa habari kwamba walionyesha kidole kile wapuuzi. Ina maana wapuuzi ni baadhi ya mashabiki wapuuzi wako zaidi ya mita 40 au mita 60 kutoka alipokuwa Diarra. Hata wakizungumza neno halisikiki. Kwa hiyo moja kwa moja walionyeshewa kile kidole waandishi. Waandishi wanahofu kusema labda kaenda Salamanda tajiri hatawapokea. Manake mnavyowajua ndugu zangu waandishi nyinyi, mlivyokuwa jambo lenu sio dogo. Leo kwa sala lile mngelichukulia hatua kama mlivyopiga picha ya adui. Si wengine kwa hatujajua. Aliyopiga picha ile na uhakika mwandishi katupa, lakini kusema wao wenyewe wanaogopa kusema. Ila mimi nawazungumzia mashabiki wapuuzi. Hatuwezi kuita mashabiki wapuuzi. Kwenye mashabiki wa mpira, na mimi mshabiki wa mpira kwenye nchi. Hata kama Yanga lakini mpuuzi. Sana leo mshabiki anatoa hela anaweza kuwa mpuuzi. Alafu kibaya zaidi mashabiki hao wanaitwa wapuuzi. Kuna machawa wamejitokeza wanachangisha hela kumlipia mtu ambaye kawatukana. Umeelewa? Yaani wale mashabiki wameitwa wapuuzi na wamechukua dola hili, lakini hata hivyo bado wanaitwa wapuuzi na bado wanachanga hela. Wewe unawaelewa wale? Waache hivyo vitu bwana. Hii nchi ni nchi ambayo watu wanapendana, hii nchi ya watu ambao wana discipline. Nadhani sisi tumeachiwa uhuru wa kupendana kwenye nchi yetu na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Mwenyezi Mungu amlaze huko alipo. Ametupa hekima na busara wa Tanzania. Leo mtu anapokuambia wewe anakufanyia ishara ya matusi yoyote, lazima uchukie. Lakini cha kushangaza zaidi, Diarra baada ya lile tukio, meneja wa klabu alimzuia asiende kumwataki mwamuzi. Kapteni wa timu alimzuia asimwatake mwamuzi. Rais wa klabu alienda kumzuia asimwatake mwamuzi. Ila cha kushangaza, kwa sababu hii klabu yao ina vitu vya ovyo, Sijasikia hata neno moja kutoka kwa viongozi kumpa angalau onyo Diarra. Izidi isipungue, ndio kwanza wanasema kaonesha lile dole sahihi, kaonesha wapuuzi. Lakini ukiachia hivyo, timu hiyo hiyo wanamchangia hela eti kumlipia kutokana na yale maneno ya vile vitendo alivyofanya. Kwa kusema kweli, tuna masikitiko makubwa tunapopelekwa sasa hivi na hawa nyuma mwiko, sio sehemu sahihi. Kama ile logo yao ya nyuma mwiko na ndo ina.